Ilikuwa ngumu kama mlivyoiona, kwa sababu tulikuwa tunahitaji kumtengenezea mfungaji wetu aweze kuongeza magoli, lakini kapata bahati ya kufunga goli moja. Lakini kiujumla mchezo ulikuwa mzuri sana, wachezaji wamecheza, wamepambana, tumeenjoy na mpira.
Sawa, lakini kilichokuwa kinajiri wiki hii ni kwamba kuna kama sintofahamu hivi ndani ya Simba na mashabiki mmekuwa na maoni tofauti tofauti. Leo ni lipi kama mashabiki, lakini ipi subira yenu kwenye klabu yenu ya Simba?
Sisi kama mashabiki kwanza tunashangaa, tunastaajabika kwa sababu kama kulikuwa kuna wakati sahihi wa kuzungumza mambo, sio kila mtu tu anaweza akatoka akaita press akazungumza. Lakini wote kwa wote sisi hatujui nini kinaendelea, ndio maana tuko wakimya. Kila mtu ataongea ile ataongea lile, lakini sisi tunasubiri taarifa kuu. Kuna viongozi wakuu, sijamuona mwekezaji akizungumza, sijamuona mwenyekiti wa bodi akizungumza, sijamuona mwenyekiti wa wanachama akizungumza. Kwa hiyo subira yetu sisi ni kuona wale viongozi wa juu main, ambao wale ndio tegemeo kubwa katika timu, tusikie wanazungumza nini. Alafu kuzingatia ni muda mchache tunaelekea kwenye usajili. Kwa hiyo ni muda ambao ulikuwa wao pia kukaa na kuangalia haya yanayoendelea kwa wakati huu hayastahili. Tunahitaji kutengeneza timu ambayo ilikuwa bora. Tumekosa makombe misimu mitatu, lakini tunaendelea na hii migongano hii, sidhani kama kuna kitu kitasimama na kunyooka vizuri.
Kuna chochote labda unaweza ukawashauri viongozi kwa sasa hivi wakifanya kuliko kukifanya kile ambacho kinaendelea kwa muda huu?
Mimi viongozi na washauri kwamba warudi kwenye umoja wao na system nzuri, kwa sababu haya yanayoendelea kiukweli hayapendezi. Hata kama tuna hali mbaya, sio kufikia hatua hii ya kwamba kila mtu anaongea anachokitaka yeye. Source ni nini? Kama mambo yamekuwa yameshindikana, tuangalie namna gani nyingine ya kufanya, lakini sio kukatisha watu na kurudisha mioyo nyuma. Ni muda wao kukaa chini na kutafakari, kuangalia lipi. Kama inawezekana wao wasikae waendelee, wabaki waendelee, lakini kama mambo yamekuwa magumu na wenyewe wameona wameshindwa, waachie ngazi, wengine wachukue nafasi waendelee na mambo mengine.
Una maoni yoyote kwa mwekezaji wenu mpaka hivi sasa?
Kwa mwekezaji wetu tunaona yuko kimya, hatujui nini kinaendelea. Kwa hiyo tunasubiri taarifa rasmi. Kama huku chini mgongano umeanza, kule juu kutakuwa kuna kitu fulani kinaandaliwa. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wanachama ni subira, tunahitaji subira. Lakini kwa mwekezaji mwenyewe anaona timu iko katika hali dhaifu ahali. Kwa hiyo anahitaji kurudi kwenye ile nguvu ya kukaa na bodi zake zile na kuzungumza nao, nini kifanyike klabu yetu irudi katika ubora. Sisi kwetu ni furaha tu, hayo mengine hatuhitaji. Hata ile Simba ifanye vizuri sana, faida wanaipata wao, sio sisi mashabiki. Sisi mashabiki tunahitaji Simba ifanye vizuri tupate furaha.